Asante, hali ya kawaida, hali ya kawaida.
Watanzania wanataka kujua sasa kipi ambacho kimetokea hapa na nini sababu ambayo labda imepelekea mpaka sasa hivi timu kuingia uwanjani.
Nadhani Watanzania waliokuwa kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid wameweza kujionea wenyewe kwa macho yao, lakini kwa manufaa ya Watanzania ambao hawakuwepo, tuseme tu kwamba mechi imeahirishwa. Mechi ilikuwa ichezwa kati ya TRA United dhidi ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam, lakini mechi hiyo imeweza kuahirishwa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na uwanja ukajaa maji. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria zetu za kuongoza mpira wa miguu, sheria namba 1 inayosema masuala ya viwanja, uwanja huo usingefaa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tumekubaliana, tumekaa meza moja pande zote mbili, viongozi wa timu zote mbili, TRA United na viongozi wa Simba, tumekaa mezani nikiwa na wataalamu wangu ambao ni waamuzi, tukafikia makubaliano kiroho safi kwamba mechi hii haiwezi kuchezeka. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba haiwezi kuchezwa, lakini taratibu zingine zitafuata, ambapo sasa bodi ya ligi ina jukumu la kupanga tena tarehe nyingine sahihi ya kuweza kucheza mechi hiyo. Asanteni sana.
Kwa maana hamjapanga ni tarehe gani itachezwa, labda ni kesho au ni wakati gani? Mlichoamua nyinyi ni kuahirisha tu mechi, bodi ya ligi itakaa tena.
Tumeahirisha sisi, kazi yetu ilikuwa ni kuahirisha mechi, lakini wapangaji wa hizi mechi ni bodi ya ligi. Kwa hiyo watatupatia taarifa ni lini na muda gani sahihi ambapo sasa mechi hiyo itachezwa tena. Na ikumbuke ni kwa mara ya pili mechi inaahirishwa.
Ndio.
Mara ya kwanza imeahirishwa pale Tabora, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10 2025.
25.
Kwa hiyo ilikuwa imepangwa tarehe ya leo, lakini kwa sababu ambazo nimezieleza mwanzo, basi hamna namna ya kufanya, lakini muda mwafaka ukifika mechi itachezwa.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.